Project ya kwanza ya Ruka Juu imewakutanisha tena sasa hivi.
Yes.
Mimi nikajua baada ya hiyo kila mtu akashika njia zake, kumbe mmeendelea kuwasiliana.
Kweli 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 tumeendelea vizuri, tunashukuru Mungu sababu sasa hivi tuko pamoja sana.
Mm?
Tumefanya hiyo nyimbo ya kwanza Ruka Juu, alafu tumeona sisi tuko pamoja sana kwa sababu sio kwa sababu ya business, kwa sababu ya heart.
Mm.
Tumeona sisi tunaangalia maisha ndio hivyo hivyo.
Mm.
Sasa tuko pamoja sana. Ndio maana tumechagua let's do another song just for fun.
Okay. Yeah.
Alafu tumeona pia watu wa Tanzania, watu wa East Africa wamependa sana hiyo nyimbo ya Ruka Juu. Pia wako wa Jerumani, wa Europe wamependa sana, wamesupport sana, wana play kwenye club pale Ujerumani, kila sehemu.
Mm. Oh.
Sasa tunashukuru Mungu sana kweli.
Okay. Kwa hiyo mmekutana tena sasa hivi kwa mradi mpya ambao unaitwa Boge.
Yeah. Yes. Yeah. Boge, yeah, Boge. Tumefanya hiyo nyimbo Boge ndio mpya. Boge inaitwa kama BO, inaitwa Bongo GE
Mm.
German.
Germany. So tumeweka Boge. Alafu yeah.
Yani Bongo meets Germany.
Oh, okay. Sasa ni wimbo wa aina gani? Ule wa kwanza Ruka Juu ulikuwa kwa kuchezeka zaidi pia, unajua. Huu sasa hivi Boge uko
Hiyo Boge pia ya kucheza, lakini hiyo Boge itakuja pia ya Boge dance style.
Mm. Mm. Oh.
So itakuwa ya kucheza lakini kidogo something new, lakini pia kibongo bongo kidogo, lakini pia kumix ya European style.
Mm.
Lakini hiyo Boge dance style hiyo ya kucheza itakuwa sio ngumu sana.
Mm.
Watu wote wanaweza kucheza. Hiyo tumetaka pia kufanya watu wote wanaweza kuangalia, alafu itakuja pia kwenye YouTube.
Okay.
Tutafanya video kidogo, watu wanaweza pia kujifunza kucheza hiyo Boge style.
Mm.
So yeah, tutaangalia kama watu wanapenda.
Au sio?
Yeah.
Sasa Ben Pol, kufanya kazi na Emanuel Austin, nafahamu kwamba ni dancer na hii ni kazi yenu ya pili ya pamoja.
Yeah.
Imekuwa ni mahusiano gani kati yenu wawili?
Kwanza mimi unajua napenda mtu ambaye anafanya kitu kutoka moyoni.
Okay.
Mimi naweza kukupa mfano mmoja, kuna mtu mmoja alishawahi kuni approach akaniambia, "Ben, nataka tufanye kazi na wewe.
Mm.
Shilingi ngapi unataka?"
Mm.
Alianza hivyo.
Yeah.
Nikamwambia, "Da kaka, kwa staili hiyo mimi sitaweza kufanya kazi na wewe."
Mm.
Akaenda kumwambia mtu mwenye busara.
Mm. Yeah.
Yule mtu akani approach akaniambia, "Ben, nina project yangu hapa mimi naisimamia, naomba unisaidie kufanya kitu."
Mm.
Tukapanga naye appointment, nikaenda nikaisikiliza nikaifanya.
Okay.
Afu yule mtu aliyeni approach mara ya kwanza mwenye ambaye ndo ame rap sasa, akanipigia, "Kaka, asante bwana kwa kufanya kazi yangu, nashukuru."
Yeah. Mm.
Nikamwambia, "Unaona, swala sio hela. Wewe kuja na hela nikakupiga chini, lakini umemtumia mtu ambaye ana busara, amekuja, nimefanya kazi yako bila hata kukujua."
Yeah. Mm. Mm. Kweli.
Unaelewa? Kwa hiyo ninachojaribu kukisema ni kwamba Emanuel ni mtu ambaye ana passion na kile kitu.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye yuko real.
Mm.
Unajua, mnaweza mkakaa studio mkarekebishana, unajua mkakesha mkapata kitu kizuri wenyewe, kila mtu amefurahi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana tumeclick. Mimi napenda kufanya muziki wangu kutoka moyoni na ufeel muziki na enjoy muziki.
Oh. Okay.
Ndio maana tumematch pia hata kwenye upande mwingine wa maisha, malengo, vijana.
Sawa. Mm.
Sasa sisi wote ni vijana.
Yeah.
Kuna vitu tunafanana kwenye kutafuta kutimiza malengo yetu.
Okay. Nice. Nice. Ile video ya kwanza Emanuel ilifanyika Ujerumani, kwa kuna watoto wazuri wa kizungu mle ndani.
Yeah.
Hii ya sasa hivi vipi? Kuna video itafanyika Ujerumani tena au?
Hiyo project sisi tumetaka kufanya hapa Tanzania. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu tumeanza project ya kwanza, tumefanya Ruka Juu Jerumani, wote wakuwa watu wa Jerumani, lakini imekuwa some dance wamekuwa pia mix, lakini sio wa Tanzania, wa Ghana na nani na pia, lakini watu wazima wote wakuwa Jerumani.
Mm.
Lakini this time tumetaka kufanya hapa wa Tanzania. Sasa tumefanya wote sisi wa Tanzania na tumechukua pia videographer wa Tanzania Nisha, hiyo turushe bendera ya Tanzania ya nje.
Mm. Mm.
Ya, kwa sababu sisi wote tu tuna talent kubwa. Wote musician hapa wakubwa, wote wanafanya vitu vizuri. Ndio maana lazima pia tuangalie turushe bendera ya Tanzania, hiyo tufike wote mbali.
Yeah. Mm. Mm.
Alafu tumeshafika mbali. Wote kuna wasanii kama Diamond na kama Alikiba na Ben Pol nani wanafanya vitu for a long time, wanafanya so nice music.
Kweli. Mm. Kweli.
So lazima Tukuwe wote pamoja, hiyo Tanzania ikuwe mbali. Alafu Tanzania sasa wanaangalia kila saa, hata kwenye dance school yangu wanacheza watu wengi sana.
Mm.
Alafu kila saa wao wanasema kwenye dance school yangu wanasema Emmanuel pamoja pamoja, eh?
Mm. Mm.
Alafu hiyo it's, yeah, wanaongea pia Kiswahili.
Kiswahili.
Hiyo inanifurahi sana.
Eh.
Nasema kweli fona, nafurahi sana kwa sababu hiyo naona tunaweza sasa, lazima tufuate.
Aje. Eh. Eh. Kweli kweli.
Ndio maana nimesema okay, tunaweza pia kushoot South Africa, tumeshoot hata Ben Pol ameshoot South Africa, tumeshoot nyimbo Jerumani, na sasa tumechagua let's do hapa Tanzania, kila kitu Tanzania, wadansa Tanzania, watu wa Tanzania, videographer Tanzania, musician wa Tanzania.
Mm. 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 Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo tutarajie kazi inatoka lini sasa hii ya Boge?
Boge, yeah.
Eh.
Tumeanza jana, tuna promote kidogo hiyo watu waanze kwanza kusikia hiyo nyimbo, lakini bado tujaweka online, yeah?
Okay. Okay. Yeah.
Kwa sababu tuna shoot kesho video, kesho na kesho kutwa, yeah?
Mm. Mm.
Alafu video itaisha, itakuja surprise. Tuna plan kubwa sana kwa marketing, kwa yote, yeah, hiyo yote ni strategy.
Okay. Mm. Okay.
So tuseme date lini itakuja, itakuja tu.
Mm. Sawa sawa. Cha mwisho Ben.
Cha mwisho mimi nachoweza kusema ni kwamba kama hivyo tumeanza vizuri, tumeanza na project ya Ruka Juu, ina feedback nzuri sana, hata kucheki video yake ina likes, yani I mean ina clicks nyingi sana. Watu wengi wameipenda, wameishare na nini.
Mm.
Na hii tuna project nyingine tumekuja nayo ya Boge. Umeona, tuendelea kutusupport vijana wako wa Kitanzania, Ben Pol based in Dar, Tanzania, Emmanuel based in Frankfurt, lakini we all from Tanzania. Kwa hiyo endelea kusupport vijana wako, mziki wetu uzidi kufika mbali zaidi.